Congratulations for the good game, the winning. How was the game today?
Asante sana.
Naenda wapi zamani?
Very happy for to qualify to semi-final.
Angalia chini kuna watu, unafanyaje bosi?
It was a good performance. Even the first half, I wasn't too happy because we don't move the ball so quick like we need to do. And the other team closed a lot of space. We dominated, we scored one goal, but in the second half was much better. We know probably this team in the second half, they becoming more tired, we have more space, and I managed a lot of 4 or 5 players at the beginning and 4 or 5 players in the second half. And this was the most important. And as well, I think the comeback to Pacome Zouzoua was a big news for us. And we saw he coming in a good form. No? Even if 1 month and a half didn't play, but the quality player, they have this something special. And I'm very happy for that. And I think Wananchi must be very happy. We scored 3 goals. I think in the last 8 games, we conceded only 1 goal, was against Simba. We make a lot of clean sheet. It's very important sometimes. When I hear about the you score no, not too much goal now, but we conceded almost 1 goal in 8 games. And what is very important is for us is very important, especially in this part of the season, the final.
Getting these 4, 5 games, four games, 5 goals.
It's his job. Eh? He's a great player, he's a very good player, and score is in his momentum. We bring in him in a good progression. We give minutes, confidence, he work hard, and now he's at the top. It's very important to have one player who score every game.
Okay, to what extent you have been enjoying to make a rotation on the forward line?
Sorry?
To what extent you have been enjoying to make a rotation of forward line maybe?
We have a big squad. We need to do. I told in the last months we play almost 7 games, and this month we expected to play 8 games if we go to the final, the cup. And it's impossible every 3 days, sometimes 2 days, traveling, and we need to prevent the energy, the player, probably injuries, and I am very demanding coaching in intensity, and sometimes you need to do that. But I was happy. I knew all the players can do well, and like that, Saturday we will have a more fresh team as well. Yeah.
How do you assess the return of Pacome Zouzoua for the next matches maybe?
I think was already the question, but we will bring him progressive. Today he played 25 minutes, something like that. Probably next game as well. We need to go step by step, slowly. We cannot put 90 minutes because it's not fit in fitness level, and as well in the technical side, he need a little bit more. But sawa sawa.
Thank you, coach.
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Ilikuwaje ulivyo assess Young Africans ndivyo uliokutana nayo kwenye mechi leo?
Acha tuwe kweli tu. Kucheza na timu kama kubwa yenye kuna inakushinda kila kitu. Kubali, lakini tumefanya makosa, tumewapa goli zenye ziko rahisi sana. Lakini ndio hiyo imeshapita. Sisi cha muhimu ilikuwa kama vile tunajipima nguvu tu, tuna game nyingine kubwa tena ya muhimu zaidi kushinda hii ya leo.
Hofu yako ilikuwa ni ipi kabla hujacheza na Yanga hii ambayo imeonekana kupata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni?
Ukicheza na Yanga kwa kwanza, ukishakupanga na Yanga kwanza lazima uwe na hofu. Juu ni timu ina wachezaji wazuri mmoja umoja, alafu wana muunganiko mzuri, alafu wako wakati wao mzuri. Maana yake lazima kwanza uziwie kwanza usije kupigwa nyingi mapema. Plani yetu ilikuwa tusiendi basi tumechukua mapema mapema. Hicho lakini haikuwezekana. Na kipindi cha pili tumewapa goli kama hizi goli mbili tumewapa. Mtu anataka kupiga na mpa mtu pasi. Hiyo ni makosa yenye mtu anaweza kafika, tumesahau hiyo. Sisi tunaangalia next game ndio ya lazima zaidi kushinda hii ya leo.
Mmeruhusu goli nyingi kipindi ambacho mlikuwa bora pengine kiwanjani kwa asilimia fulani. Kipi uliwaambia wachezaji baada ya kwenda half time?
Kwanza watulie. Unasikia? Tumepata nafasi kama mbili tatu. Unakutana mtu wasiwasi. Kama unacheza na timu kubwa, hiyo ni kawaida. Watu wacheza mpira wanajua. Sasa nilikuwa na hofia wasiwasi. Jua wasiwasi kila siku ukicheza na timu kubwa fulani fulani. Unajua hizo. Ikitokea Mtu zile unapata hata moja mbili hautumii. Hakuna wasiwasi unawekea timu kubwa. Sasa wenyewe wakipata unawapa kwanza kama vile zawadi, alafu na wewe ukipata nzuri hauitumii. Wewe unafikiri mwisho wa siku itakuwaje? Au hiyo match inakuwa sio nzuri kwako.
Okay. Kuna kipi labda umekipata baada ya huu mchezo kumalizika kuendelea kwenye michezo ya ligi ambayo mnahitaji pia kucheza?
Muunganiko, muunganiko, muunganiko. Hatukucheza vibaya, nimependa vile tumecheza kwanza kwa discipline. Kwa wakati mrefu Tabora icheze kwa discipline. Tukicheza kwa discipline kama hivi mechi ya Simba, nafikiria tutapambana tuzidi kusogea mbele juu tufasi tuko sio pazuri. Lazima tutoke basi tumepata angalau moja. Tukikosa tatu tupate moja. Tukiendelea tunapambana, mimi najua niko na imani.
Kocha, swali langu la mwisho, mabadiliko katika safu yako ya ulinzi. Kevin Pemba ameonekana kuingia kwenye kikosi mara baada ya kutoka kwenye injury, lakini Said Mbati leo hatujamuona akicheza. Pengine kama ulivyosema, mchezo ujao mbele pengine umeacha kuwachezesha wachezaji hawa kwa sababu ya mchezo ujao.
Mbati anaumwa, aliumia tangu ana mechi mbili hivi acheza. Na huenda siku ya Simba asipokuwepo jua hajapona vizuri. Lakini wengine wapo wanapambana, amecheza kule ni dogo lakini unaona amepambana mwanzo mpaka mwisho. Hatuhofie eti fulani hayuko, juu wachezaji wengi wako, tuna wachezaji wazuri lakini ilikuwa ile labda muunganiko wa haraka haraka na nafasi, wakati ukishakuwa nafasi kama hizi lazima panic iwe. Angalia timu ya watu inaenda kuishusha, imepanda ndio huyo huyo mwaka. Yaani tunahitaji support ya watu wetu tuone kama tunafika mbali, tunaokoa timu.
Kocha, umehitaji hapo Simba miongoni mwa michezo ambayo mnakwenda kuicheza kwa siku za usoni. Kupoteza mchezo wa leo na mlichokionyesha, kuna namna inaenda kuongezea morali kwenye huo mchezo ambao mnakwenda kucheza.
Tuliche mbele before tujacheza game tulijua kama ya Simba ni ya muhimu kushinda hii, kwa sababu hata ukibeba hii kombe afu umeteremsha timu ya watu hai make sense. Lakini ukipata point pale tunajiongezea, wa chini yetu wako wanapata point. Kama Mungu anatusaidia tunapata hizo tatu, tutakuwa na 25 sijui. 25 na 5 unakuwa umetamka kama nafasi mbili tatu. Nasikia malengo hii kwa itupe nguvu ya kucheza hili. Angalau Mungu angekuruzuku au angekataa, lakini hatulaumu wachezaji sana. Tunaenda kuzidi kupambana, makosa tumeyaona, tunaenda kukosoa uwanjani, juu kila kitu kinafanyika uwanjani. Tunakosoa, tunakuja hapa tuone kama tutafanya kizuri zaidi ya leo.
Asante kocha.
Asante.
Asante.